So angalia akili ya Mkale pale imefikia. Angalia akili ya Mkale pale imefikia. Umeona akili ya Mkale pale imefikia. Soma hapa. Kwa sababu sasa Ruto ana support Raila kwa AU chairman. So Raila afai kumkosoa William Ruto akifanya vibaya. So uende ubomee watu manyumba kwa sababu unasema the six of rain wanaishi karibu na mto. Eh? Badala ya kwenda kutengeneza Nairobi dams, wao unaenda kubomea watu nyumba, unasema wanaishi karibu na mto. Na hiyo muda yote umeishi karibu na hiyo mto, hii mvua imenyesha yote haijafika kwa nyumba yao. So Raila akienda kuongea hiyo maneno huko, unasema Raila afai aongee hizo kwa sababu Ruto anamsupport apate chairman ya AU. Hiyo ni ujinga ya Wakale, hii ni ukumbafu ya leadership ya Wakale. Kwani Wakale akili yenu imefikia hapo? So ufanye tu makosa kwa sababu unanisupport, hakuna haja ni mcorrect. Hiyo ni ukumbafu, hiyo ni ujinga, narudia. Na niko na lawyer. Ya pili, badala ku hizi majeshi wanaenda kubomoa pale, mapolisi wanaenda kubomoa kwa sababu nimeona ile katapila na bomoa pale ni ya nini NYS. Kwa nini hiyo katapila hujaenda kuokoa watu kwa barabara, wale ambao wamemezwa na maji, wale ambao wameenda na maji manyumba zao? Kwani walikuwa wapi hao majeshi makatapila zao walikuwa wapi? Sasa hii kubomoa nyumba ya watu wako, eh? Kwa nini sijaona hawa majeshi, sijaona NYS wakienda kusaidia watu ambao wamepelekwa na maji? Ukikorektiwa hivyo, wao unawaambia hakuna haja kukorektiwa hivyo kwa sababu una support mtu akuwe chairman ya AU. Hiyo ni ukumbafu. Sawa. Cherot. Cherot, Aaron Cheruiyot, hiyo ni ukumbafu. Ya tatu, tuko na Nairobi Dam. Kwa nini nyinyi hujaenda ku clean Nairobi Dam? Hii maji yote iende kwa Nairobi Dam. Kazi ya Nairobi Dam ni nini? Kazi ya dam ni nini? Si maji zote kwenda huko. Kwa nini hujafanya hiyo kazi? Hiyo pia ikikorektiwa, Aaron Cheruiyot, hiyo unaona ni makosa kwa sababu una support mtu akuwe chairman ya AU. Hiyo ni ukumbafu. Cherot, narudia tena. Tangu mvua inyeshe mpaka sasa hii ni muda gani? Umeona agent yote ya serikali, mtu yote wa serikali anafanya nini? Ukikorektiwa hivyo unasema hakuna haja ukorektiwe hivyo, hakuna haja ukosiwe hivyo kwa sababu una support mtu aingie chairman wa AU. Cherot, hiyo ni kumbafu. Na wacheni hiyo jinga yenu. Hii Kenya iwezi change kama Kikuyu na Wakale wanaongoza hii Kenya. Kama hizi akili kama hizi ndio iko Kenya, hakuna siku itacheza hata mwaka 20 kama Kikuyu na Wakale wanaongoza Kenya. Cherot mimi sema take it to the bank.